Tumekuja katika daraja ni kwa sababu tumekuwa na mafunzo kupitia hicho kitengo cha wanawake. Tunawaratibu pia kila mkoa kwenye ofisi za TANROADS. Waratibu hao wanasaidiana na mratibu aliyoko wizarani kuratibu shughuli hizo za kuhamasisha wanawake kujikita katika kazi za barabara. Hivyo hao waratibu tuliandaa semina ya wiki moja ambayo imefanyika Kibaha, halmashauri ya mji. Kwa baada ya mafunzo hayo ndo tukaona tutembelee daraja pia kuona kinachoendelea. Kama wahandisi tunatakiwa tujue pia miradi mikubwa inayoendelea ili kuhamasika zaidi, kuhamasisha wenzetu pia. Na katika semina hiyo pia tumepata wawezeshaji kutoka PPRA ambao pia wametupitisha kwenye sheria ya manunuzi na kanuni zake. Tulikuwa na mwezeshaji kutoka CRB, bodi ya usajili wa wakandarasi. Tumekuwa na wawezeshaji kutoka TANROADS pia ambao wamefundisha mambo ya manunuzi, na wengine ambao ni washauri binafsi, private consultants, kutuonyesha mambo mbalimbali ya kuweza kujikita katika swala zima la ujenzi. Tunafurahi sana kwamba mfano mmojawapo ni kwenye mradi huu tumekuta mhandisi wa madaraja ni mwanamke. Kwa kweli hii imetuhamasisha na tukabaini kwamba kweli wanawake kweli wameanza kujikita kwenye miradi mikubwa pia wapo. Na kwa mradi mzima asilimia wapo wanawake karibu 12 kwenye mradi mzima ambao ni wataalamu pia. Kwa hiyo ni swala pia la kujivunia kwa serikali ya awamu ya 5 kwamba sera imeendelea kutekelezwa vizuri sana. Masika sana kuona kwamba mradi unaendelea vizuri na kuna vitu vingi tumejifunza, teknolojia mpya ya ujenzi wa madaraja. Kwa hiyo imetusaidia sana kujua kinachoendelea katika nchi yetu na katika sekta nzima ya ujenzi hasa kwenye miundombinu.
Kwa majina naitwa Lulu Dunia na niko kwenye mradi huu kama mhandisi wa daraja au bridge engineer kwa upande wa Afrisa ambaye ni kampuni ya wazawa inayosimamia mradi huu ikishirikiana na kampuni ya Korea Yushin Engineering Corporation. Na niko kwenye mradi huu kama msimamizi pia wa daraja nikiwa kama mwanamke. Na kwa kifupi tu ningependa kutoa pia shukrani kwa serikali yetu kwa kuweza kutuwezesha kutusaidia kuleta miradi kama hii na kutupa fursa sisi kama wanawake kushiriki katika miradi hii tukiwa katika ngazi pia za juu za kusimamia mradi. Na vile vile ukiacha sisi ambao tumeajiriwa kwenye kampuni hii, pia serikali imeweza kuleta pia wanawake au mainjinia wengine kutoka katika institution tofauti za serikali kama Wizara ya Ujenzi. Kuna pia mainjinia ambao wanaletwa pia na ERB wanawake, na kwa ujumla wao wako 11, wote wameletwa hapa kwa ajili ya kupata fursa ya kujifunza ya nini kinaendelea katika ujenzi wa namna hii. Kama mnavyojua ujenzi wa aina hii sio ambao umezoeleka sana. Kwa sasa daraja hili ni la pili la aina hii ambayo tunaita cable stayed, ukiacha la Kigamboni na lingine ni Kigongo Busisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kwa kutusaidia kuleta miradi hii, na pia tunaendelea kujifunza na tuna uhakika tutaweza kwa kusimamia na kufanya kazi zote na kujifunza kutoka kwa wenzetu.
Na daraja hili litaunganisha barabara moja ambayo ni barabara mpya kutoka inaanzia Aga Khan kwenye roundabout na inakuja kwenye daraja ambayo tunaita abutment 1. Lakini pia mwisho wa daraja itakuwa ni barabara ambayo inaunganisha Kenyatta, lakini kuunganisha pia Toure Road mpaka Coco Beach. Mpaka sasa tuko tunafanya structures kwa sababu kazi ya upande wa chini tumeshamaliza. Kwa hiyo tunaendelea na structures ambayo ni kuandaa mapylons, tunakamilisha na tunaenda vizuri. Mradi umetekelezeka kwa zaidi ya 56% na tunategemea kwamba mpaka mwisho ambao ni tarehe 14 Oktoba tutakuwa tumekamilisha kazi kama ilivyopangwa. Watarajie kuanza kutumia daraja hili kuanzia mwisho wa mwaka 2021. Tayari tutakuwa tumekamilisha kila kitu.